Na usalama katika kaunti ya Wajir hususan maeneo yanayopakana na Somalia yanatarajiwa kuimarika kufuatia ushirikiano baina ya serikali ya Uingereza na serikali ya kaunti ya Wajir inayolenga kuwapa mafunzo maafisa wa usalama wanaoshika doria kwenye mpaka. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari baada ya kuzuru kaunti ya Wajir, balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott amedokeza kuwa serikali ya Uingereza inatarajia kuimarisha sio tu usalama pekee bali pia sekta ya elimu katika sehemu hiyo, kwani tayari wamenufaisha zaidi ya wanafunzi 30,000 chini ya mipango ya serikali ya Uingereza nchini. Hata hivyo, gavana wa Wajir Mohamed Abdi ametoa wito kwa ubalozi wa Uingereza nchini kusaidia serikali ya kaunti hiyo kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Abdi ameelezea hofu kutokana na jinsi ugonjwa huo unaendelea kukithiri nchini.
Your Excellency, is the single most priority for us to attain or have development in Wajir County. Because without peace, Your Excellency, we cannot talk of development at all.
We particularly believe that you need political inclusion through effective institutions, and that's what we hope to support through the successor to the UK's Kenya Devolution Programme, which we fund directly, where we funded community security, health and education programmes. We believe it comes through conflict management mechanisms, including our Reinvent programme, and regional resilience, so support for economic development, so for example through the SWED infrastructure programme over in Mandera, as well as some of the cross-border programmes and the work that we do to support you here in Wajir, Ambassador.